Daktari mtazamaji mwenzangu kwa lugha ishara ni David Agondoa. Taarifa kamili. Tamati ya hafla ya mazingira iliyofanyika ama ilifika baada ya marais wa Afrika kuungana kutia saini azimio la Nairobi. Hii ni njia moja ambayo mtazamaji inapendekeza bara la Afrika kujikakamua mtazamaji, kuungana na kuwa na sauti moja hasa katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na fedha zitakazosaidia kueneza ajenda hiyo. Lakini je, mtazamaji, hafla hii ilitimiza matakwa ya wote? Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo inaandaliwa muda si mrefu, tutakuwa tunaipata tena kwa ukina wake. Lakini basi mtazamaji, ni kuarifu kwamba baada ya kongamano hilo la siku tatu kulikuwa na maafikiano nafahamika kama Nairobi Declaration, ambako baada ya kongamano hilo bila shaka mambo kadhaa yaliweza kuafikiwa. Mtazamaji, ningependa tuyaangazie kwa sasa tena kifupi kabisa. Mtazamaji, tuangazie swala hili kwanza kabisa katika makubaliano hayo ya Nairobi ama maafikiano hayo ni kwamba washikadau watakuwa wanaelekeza nguvu zao za Afrika kupunguza hewa chafu. Mtazamaji, hili ni mojawapo ya hayo mapendekezo maafikiano ambayo yaliweza kuafikiwa baada ya kongamano hilo, na alisomwa naye Rais wa Kenya, Rais William Ruto, na wito wa kuharakisha mipango ya ufadhili barani Afrika vilevile umetolewa katika kongamano hilo. Na hivyo basi hili likawa ni jambo la tatu na bila shaka ambalo limeweza kuangaliwa katika makubaliano hayo. Kisha la nne lilikuwa ni hili mtazamaji, kwamba marekebisho yawepo ya mpango wa G20, yani mataifa ya G20 bila shaka wa kushughulikia madeni hasa katika mataifa ya bara Afrika. Mtazamaji, hilo pia likapewa kipaumbele. Hili swala la madeni likiwa ni swala ambalo limeangaziwa sana katika kongamano hili, Rais William Ruto alilisukuma sana. Vilevile kumekuwa na swala hili la mataifa yanayostawi na ama developing countries kutofinyiliwa sana katika swala hili la madeni mtazamaji, vilevile likaweza kutolewa katika kongamano hilo ama katika maafikiano hayo. Kisha la sita lilikuwa hili mtazamaji, kwamba ushuru wa ulimwengu yani world tax, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi uwepo mtazamaji, ili kuweza kuwekeza fedha zaidi ulimwenguni kukabiliana na swala hili la tabia nchi. Kisha la saba mtazamaji likawa ni hili kwamba mpango mpya wa ufadhili unaolenga mahitaji ya bara Afrika mtazamaji uweze kuwekezwa. Hili pia likawa ni swala ambalo limeweza kuangaziwa na kupa tu tena kwa kiduchu, manake yalikuwa ni maswala mengi tu ambayo yalikuwa yameangaziwa tena katika maafikiano hayo. Kisha ukawa na hili mtazamaji la kongamano la tabia nchi kuandaliwa kila baada ya miaka miwili. Hili la kwanza limekuwa ni hapa jijini Nairobi mtazamaji, katika taifa la Kenya. Baada ya miaka miwili litakuwepo tena kongamano ambalo litaandaliwa kwa ajili ya kuangazia swala hili vile vile. Kisha kabla ya kuangazia la mwisho itakuwa ni kwamba kumekuwa na maafikiano haya ni ya msimamo wa bara Afrika naam, katika kongamano la COP28. Hili ni kongamano ambalo litaandaliwa kuanzia Novemba mwaka huu hadi Disemba tarehe 12 hivi. Bila shaka maafikiano haya basi ambayo nimeyataja yote ni kwamba yatakuwa ni msimamo wa bara Afrika yatawasilishwa katika kongamano hili la mazingira katika COP28. Kisha la mwisho kabisa, Muungano wa Afrika bila shaka kuweka mikakati ya kutekeleza maafikiano haya mtazamaji, na kufanya mabadiliko ya tabia nchi kauli mbiu mwaka 2025 mwaka 2026. Basi haya ndio maafikiano baada ya kongamano la siku tatu hapa jijini Nairobi ambalo bila shaka limeandaliwa na viongozi mbalimbali wakiwemo zaidi ya viongozi 20 wa mataifa 20 na wakiwa wamehudhuria kongamano hili hapa jijini Nairobi. Hayo yakawa ndiyo maafikiano mtazamaji. Naam, basi nikufahamishe kwamba mhariri wa masuala ya mazingira hapa Nation Media Group ambaye ni Zainab Wandati amekuwa akifuatilia taarifa hii kuanzia siku ya Jumatatu kufikia siku ya leo. Bila shaka.